Kila mmoja ambaye yupo karibu yako anayo mengi mazuri ya kukuzungumzia wewe, anayo mengi ambayo yanafurahisha na kupendezwa na wengi watakaokuwa wakiyasikiliza kuyazungumza kuhusu wewe. Changamoto ni kwamba wanasubiri ufe ili waweze kuyazungumza hayo. Kwa hiyo kama kuna nguvu kubwa unaitumia ili kuwafurahisha wengi walio karibu yako, basi kaa ukijua kwamba hawatakuwa na mazuri ya kukuzungumzia wakati ukiwa hai mpaka pale ambapo atakapokuwa umekufa. Hivyo basi unachotakiwa kufanya ni kujipanga na kuhakikisha kwamba unatengeneza njia nzuri kwako wewe, kwa sababu hao unaolazimisha kuwafurahisha hawataweza kufurahi kivyovyote vile. Sana sana wanachukia yale ambayo wewe unayapata kama mafanikio, ambapo wewe unapata peke yako, wao hawayapati. Sasa nimekuletea hapa jengo zuri la kisasa lenye vyumba vitatu. Badala ya kufurahisha wale wasiokupenda, watu ambao wapo karibu yako, basi jifurahishe mwenyewe kwa kujijengea nyumba nzuri na ya kisasa ya namna hii hapa, ambayo kidogo inakuwa iko simple sana. Hili jengo lina upana wa mita 10.2 na urefu ni mita 11. Hapa bati zinazoenda juu ni bati 72, inoti hiyo na ukae nayo bati 72, lakini pia tofali za blocks ni tofali 2000 peke yake. Kama utatumia tofali za kuchoma hapa zitaenda tofali 6500. Mbao za kench ni 150, lakini pia unaweza kuona namna gani ambavyo jengo limepangilika vizuri. Of course ni jengo ambalo halina vitu vingi sana, halina dining lakini kuna jiko. Kwa nini kunakuwa hakuna dining lakini kuna jiko? Ipo hivi. Wengi tumekuwa tukizoea na ni utamaduni ambao tumekuwa nao. Tunazoea sana kula chakula eneo la sebuleni na sio eneo la dining. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyumba zina dining lakini watu hawaendi kupatia chakula kule kwa sababu tulivyolelewa na namna ambavyo tumezoea mazingira yanatufanya sisi tuweze kupata chakula sebuleni zaidi kuliko kwenda dining, kutokana na namna ambavyo tunazipangilia sebule na namna ambavyo tunazipangilia dining. Mtu atataka apate chakula sehemu ambako atakuwa anaangalia TV, sehemu ambako atakuwa ametulia, anaweza kuzungumza na watu, azungumze na familia. Kwa hiyo hilo ndio linafanya nyumba nyingi tunapokuwa tunazitengeneza hatuzihusishi kuwa na dining. Lakini pia eneo la jiko hatujakuwekea store kwa sababu sasa hivi tunatumia drawers na makabati ambayo yanatupa fursa au nafasi ya sisi kuweza kuhifadhi baadhi ya vitu katika drawer hizo hapo, kitu ambacho kinaua kabisa umuhimu wa store katika jengo. Japo utataka kuwa na store katika jengo, lakini kwa idadi ya vyumba hivi ambavyo vipo katika hili jengo umuhimu wa store ni mdogo sana. Na nikuonyeshe kitu kingine ambacho pengine unaweza ukawa haujakifikiria ni kwamba hili jengo lina jumla ya vyumba vitatu ambavyo ni vikubwa, vina nafasi kubwa sana, hasa ukiangalia vyumba hivi ambavyo ni single single. Mbali na kwamba utaweka kitanda tu ndani cha 6 kwa 6, pia nafasi inabakia ya kutosha sana. Mbali na kuwa na vyumba hivyo single single, pia kuna choo cha public ambacho kitatumika kuhudumia wale ambao watakao kuwa wakiishi katika vyumba hivi viwili ambavyo vitakuwa havina choo ndani. Sasa hili hapa ni nzuri kwa sababu sio kwamba huduma utataka kwenda kuipata nje, hapana, kila kitu utakimaliza ndani humu humu. Sasa kwa wale ambao wanatumia WhatsApp zao na wanahisi kwamba wanapunjika sana, ramani hawazipati kwa wakati kupitia WhatsApp, sasa imekuja fursa na tuna namna nzuri ya kukufikia wewe na ramani zote utakuwa ukiziona kupitia WhatsApp yako. Cha kufanya ni kwamba namba yetu ya simu inaonekana hapo ambayo ni 0758260690, inapatikana WhatsApp muda wowote ule pale inapatikana. Tuma neno ni unge kwenye WhatsApp namba hiyo. Baada ya hapo tutakutumia link uweze kujiunga na chaneli yetu uendelee kupata huduma ya kutazama ramani tofauti tofauti kupitia WhatsApp yako. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia Instagram tunapatikana huko kwa jina la Makazi Mpanda. Kama unatumia YouTube basi hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, jina ni lile lile Makazi Mpanda. Tunahakikisha kwamba tunakuwekea ramani tofauti tofauti ili uweze kujifunza vitu vingi sana. Unaweza usihamasike na hii, hii ikakuhamasisha. Unaweza usipende hii, hii ikakupendeza. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu na ndio dhumuni letu. Tunataka tukuelimishe zaidi uweze kujua ni nini na ni kwa nini utatakiwa kujenga kwa ramani. Hii itakufundisha au itakuhamasisha pale ambapo utakapokuwa unaona ramani tofauti tofauti na kujifunza vitu vingi kuhusiana na ramani hili. Siku sasa utakaposema mimi ninataka kujenga nyumba yangu, ninataka kujenga jengo langu, basi utakuwa na idea nyingi sana za kutumia kuhakikisha kwamba unajenga nyumba nzuri na ya kisasa kulingana na wakati huo, lakini pia hata bajeti yako itakuwa vipi kwa wakati huo. Nikukumbushe tena na tena na tena, tutumie message, andika neno niunge kupitia WhatsApp namba hiyo hapo, sawa? Ukishatuma neno hiyo, tutakutumia link, utajiunga kupitia WhatsApp hiyo. Lakini pia ukiangalia ramani zetu, hata rangi tunazozitumia ni rangi za kawaida ambazo hata vijijini huko zinapatikana. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mtu anajenga kwa ramani, kila mtu mwenye fursa ya kujenga basi anatumia ramani nzuri na za kisasa kama hizi ambazo tunakuwekea hapa. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.